But this is my life. Our life. Behind the Gram. Mom and daughter.
Hata ilikuwa last week eh? Ilikuwa kabla ya last week. Kwanza kuna Jumapili tulikuwa kanisani. Then nikamwambia Paula mimi nataka kupata mtoto mwingine. Yaani unajua alibadilika sura kanisani na machozi, yani macho yamemlengalenga. Nikamwambia wewe umechanganyikiwa. Wewe umechanganyikiwa. Yaani imekuwa yani kabadilika sura, yani machozi haya hapa. Eti unaomba mpaka unifanyie kila kitu ambacho nahitaji duniani.
Kama nini?
Sijui. Nikamwambia beba kabati la perfume ndo ninalo. Kwa hiyo tukaishia hapo. Then ikatokea siku nikamwambia Sesi nataka kwenda hospitali. And Sesi akanipitia. Tulikuwa Sinza na Paula. Unaenda mama? Nikamwambia naenda hospitali naumwa tumbo. Muongo, umwe tumbo. Wewe kama unaumwa tumbo Daktari Kaguta anahusiana nini na tumbo? Wewe unaenda kutafuta mtoto. Unaenda kutafuta mtoto.
Usicheke.
Nikamwambia hapana, mimi nikang'ang'ania naumwa tumbo, naumwa tumbo. Kwa hiyo baadaye akanipigia, mama uko wapi? Ili tu nini turudi nyumbani. Nikamwambia mimi niko nyumbani. Niko nyumbani, niko nini njiani tunarudi. Akaniambia kwa hiyo daktari kashakwambia lini una mimba ile. Lini unapata mimba? Nikamwambia umechanganyikiwa, nikamwambia mimi sitafuti mimba. Mimi naumwa tumbo.
Ni mtoto selfish.
Yeah, sana. Sana. Yaani kwa nini hutaki mdogo wako?
Nafikiri kwa sababu
Sitaki tu, yani naona tuko perfect wenyewe wawili yani.
Na ukiolewa
Haya, mfano Paula wewe umeolewa, saizi umeolewa, and una familia yako, una mtoto wako. Mimi unaniacha na nani?
Sasa huyo mtoto wangu si wako?
He?
Kwa mume wako utaenda naye?
Hapana, siwezi kwenda naye kwa mume wangu, lakini yani mtoto wangu ni wako.
Kwa mimi nisubirie mtoto wako.
Kwa sababu mimi hata nikizaa sasa hivi hadi mtoto wangu atalelewa na wewe, mimi nakuachia wewe kila kitu.
Na ukisikia mamako ana mimba unafanyaje?
Naweza nikamwekea sijui chochote kwenye chai. Miscarriage muzi.
Mwekee mtoto au
Yeye hapo.
ili afanyaje? Afe.
Mtoto atoke. Naweza hata nikamsukumiza hapo kwenye ngazi akiwa anashuka. Usishangae.
Yaani wewe ni mbadala, muuaji.
Na wewe ni muuaji jamani. Serious.
Ndio.
Why?
Basi tu sitaki.
Sasa ukimsukumiza unahisi unafikiria tu ni mimba itatoka. Yeye huwezi kuhisi anakufa.
Hawezi kupata madhara.
Ila madhara ya tumboni. Wewe ungesukumizwa, mamako angesukumizwa au ukatoka. Wewe ungejisikiaje?
Lakini mimi ndo wa kulaumiwa. Kwa sababu nimekaa muda mrefu nimemwacha amecheza cheza mwenyewe.
Lakini yeye lazima accept.
Ukubali
Accept maisha mengine lazima yaendelee. Unajikuta princess.
kwamba kuna mdogo wako anakuja na wewe ndo unatakiwa yani uact kama mama.
Kajala mara nyingi sana ananiambiaga anatamani sana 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 mtoto wa pili. Yaani ni ndoto yake. Tena yeye alipanga mwaka huu awe amepata mtoto. So mi mara nyingi namwambiaga ni kitu kizuri, lakini binafsi natamanigi aolewe. Yaani awe kwenye ndoa yake kabisa, ametulia na baba yake, baba mtoto. Nafikiri hicho ndo ambacho kinamzuia. Like, yeah, anaonaga ina make sense kuliko tena umezaa huku Paula, no baba, huh? Utuletee tena mtoto mwingine, no baba, eh? Haileti picha nzuri. Lakini sasa hivi ninavyomuona, ingawa amekuwa msiri, kama amempata mtu fulani serious, hii bado namfuatilia sana kwa undani, kwa sababu anasisitiza sana Ili swala la mtoto. Yaani ninavyomuona kama sasa hivi ndugu yangu ana vitu vyake vya kisirisiri anavificha. Sababu sana sasa hivi ndo umwambii chochote kuhusu mtoto. Mimi nikimwambia sasa mtoto unazaa na ananiambia hilo la kuzaa niachie mimi. Baba nishampata. So mimi binafsi ni mtu mzima. She's 40. Wengi tumeona ame celebrate birthday yake ya miaka 40. Ni kitu kizuri akiamua kuzaa. Kingine ambacho kinamtisha Paula. Paula hataki kusikia kuhusu mtoto. Mimi naambiaga achana na Paula. Paula ni selfish. Sometimes namuelewa Paula, sometimes namuona ni mbinafsi. Paula ameishi muda mrefu peke yake. Kwa hiyo amepata all the attentions and cares kutoka kwa mama yake. Sasa hivi anajaribu kuwaza akija mtoto mwingine kama yale mapenzi yatapungua. Kwa hiyo anaendaga mbele, akiona Paula hapendi anarudi nyuma, anashindwa ku make decision. Mimi mwambie mtoto akifika atakuelewa na yeye ndo atakuwa mama wa mtoto. Sasa hivi sisi tushakuwa akina bibi. Yeah.
I think it's the right time size for me to have a new baby. We ni nyali, kasirika, pasuka. Mdogo wako anakuja very soon. Tutafanya pale gender reveal. Kila siku sisi nikiwa namwambia kwamba mimi natamani mtoto mwingine, yeye anakuwa anaongelea labda anatamani mimi niwe kwenye ndoa, nimeolewa. Sasa watu wengine sio kama yeye mwenzangu yuko kwenye ndoa, sio naenda mwaka wa 10, sio nini. Amebarikiwa hiyo. Anaposema hivyo nasema yani hata Paula si ana baba yake na yupo na nilimzaa. Kwa hiyo anaposema mpaka mimi niolewe, tutasubiri kwanza. Lakini mtoto anakuja very soon and I'm so excited. Nisiwe mwongo, very excited na mtoto sana. Sijui kwa nini, labda maybe I don't know, but I'm excited. Kwa hiyo hata huyo mwingine atakuwa na baba yake pia. Sasa huyo baba sasa ndo anaweza yeye ndo akafanya maamuzi. Na mtoto na Kajala, je, tunaoana au tunafanya nini? Lakini huwezi kumzaa mtoto ambaye hana baba. Atakuwa na baba vizuri tu, ila kwenye ndoa ndo tutabidi tusubiri kwanza. Mungu akipenda tutaoana. Yeah.
Wa kike.
Paula anapenda mtoto wa kike.
Wa kike.
Hata mdogo wangu vile alivyojifungua alijuaga ni mtoto wa kike. Kwa hiyo alipozaliwa mtoto wa kiume Paula alimind, yani alikasirika, ndio umeona kabisa yani reaction yake, lakini baadaye akaja kumkubali na anampenda kuliko chochote. Lakini mwanzoni alikuwa anasema natamani mtoto wa kike, mtoto wa kike. Kwa hiyo anapenda sana mtoto wa kike. Kwa hiyo nikipata wa kike haya, nikipata wa kiume utamkubali tu mbeleni.
Yeah, back to Daniel fasting. Mfungo ulikuwa amazing. Yaani kama nilivyosema awali, mimi ni mfungo ambao sio first time kuufanya. Nilishaufanya last year na nimeufanya tena this time. This time nimeupenda zaidi kwa sababu sikuufanya peke yangu. Nimeufanya na marafiki zangu na ndugu zangu wa karibu. Mimi niliumaliza what? It was 21 days kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 21. Nilimaliza zote. Namshukuru Mungu, and this time it was more powerful. Yani sijui hata niuelezaje. Kwa ambao wameushiriki waliuona na wana mambo mengi sana ya kuzungumzia kwenye mfungo. Na nilichoupenda zaidi this time, yani maombi, yani yalikuwa moto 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 moto, hamna muda wa kupumzika. Namshukuru Mungu sana. Kuna mengi ya kuongea kuhusu mfungo. Yani Mungu ametujibu maombi yetu hadi in a way, yani uweze hata kumwelezea mtu wa kawaida akakuelewa. Kajala naye alijitahidi akamaliza, ingawa kwa mbinde, yani vuta ni kuvute. Kuna muda nilihisi anakata roho, yani tunamfukia anakufa. Ila nilikuwa na encourage like you can do this, utamaliza, utaenda. Tulikuwa tunahesabu siku kwenye kalenda like madamu imebakia siku 9, imebakia 10, namwambia twende tutamaliza. So alimaliza, nampongeza sana sana, amefanya kitu ambacho ukiacha ile tatu kavu yake aliofungaga jela hajawahi kufanya, ndo kairudia this time kwenye Daniel fasting. Paula yeye hakumaliza, aliishia njiani, lakini na yeye nilimuelewa. Alipata homa, alipata malaria hapo katikati, kwa akapatiwa dawa. Dawa zilikuwa zina nguvu, zilikuwa zinamhitaji ale sana. Kwa hiyo ilifikia katikati yani asingeweza. Ila na yeye nilimwambia umejitahidi, at least 2 weeks umefanya kitu. Ila namuinsist, natamani akikaa sawa, akipona amalizie ile portion ambayo imebakia, and I'm sure she can do it. Kwa tunamshukuru Mungu sana kwa baraka ambayo kibali cha kipekee ambacho ametujalia kufanya huu mfungo kwa pamoja.
Nilipanga nifunge siku 21 lakini nikashindwa. Nikafunga 7 kwa sababu nilikuwa naumwa, nikawa najisikia vibaya. Lakini baada ya muda kidogo ukipita nitazilipiza tena hizo ambazo nilishindwa kumaliza.
Mfungo wa Daniel tulifunga lakini kwa sababu Kajala, Sesi ni wote mnamjua, ni manager Kajala, lakini ni mtu wa maombi, anapenda kusali sana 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 na kufunga, anaongoza kwa kweli. Sasa akasema jamani, kuna mfungo wa Daniel na mimi nataka, na mimi nataka, nataka. Kwa hiyo huwezi amini, ndani ya siku 10 kabla Daniel kila mtu anajikoki. Daniel bado siku moja, Daniel bado, mpaka ikatufikia Daniel. Kila mtu alikuwa na shauku na ule mfungo. Basi tukaanza kufunga, kwa sababu mfungo wenyewe ni mfungo ambao unahitaji kweli ufunge, kwa sababu ulikuwa hatunywi soda, hatuli vitu vyote vya maziwa, hatuli nyama ya aina yoyote, iwe samaki, iwe kuku, iwe nini, hatuli, hakuna sukari, hakuna nini, ndani ya siku 21. Basi tukaunda grupu ambalo grupu lilikuwa linatupa maombi, tunaomba, tunasali na nini ili vitu vyetu vingine vifunguliwe. Na Mungu akatujalia tukafanya ule mfungo mpaka siku ya 21 tukamaliza. Ingawa wengine walishia njiani, lakini wote ilikuwa ni nia moja ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tulikamilisha.
Mfungo nilifunga yote 21. Daniel, nashukuru Mungu, japo ilikuwa kwa mbinde sana. Niliweza kumaliza, nashukuru Mungu, na mengi sana amenitendea kwenye mfungo huu wa Daniel. Nisiwe muongo. Na vitu vingi sana vimenitokea na mimi sikutegemea. Yaani namshukuru Mungu sana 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 kwa hilo. Hii ni kama mara ya pili kufunga, yani ile serious. Nakumbuka zamani sana ndo nilifunga nilipokuwa niko jela. Nilifunga tatu kavu. Na yote hiyo ni kumwomba tu Mungu kesi iishe, niweze kutoka, niweze kuwa huru, niweze kuona na watu nawapenda. Paula kipindi hiko ndo alikuwa yuko mdogo, yani hajui chochote, kumleta kule walikuwa hawawezi. So hivyo kwa hiyo niliingia tatu kavu kabisa. Nakumbuka yani kwa sababu gerezani yani unapopaona ni huku juu tu ndio kuko wazi. Huku kote mmezungukwa na ukuta. Kwa hiyo unavolia na Mungu, yani ukiona jua lile yani unamwambia Mungu lini mimi. Kwa hiyo nakumbuka sana hiyo. Inanikumbushaga mbali sana. Nakumbuka siku ya tatu ile ndio ya kufungulia. Mamangu aliniletea uji kwa sababu alipokuja kuniletea chakula nikamwambia mama, naomba usiniletee chakula kwa sababu tulikuwa tunaletewa chakula kila siku. Nikamwambia mama, hizi siku tatu naomba usiniletee chakula kwa sababu nafunga tatu kavu. Wewe Kajala utaweza? Nikamwambia mama nitaweza. Kwa hiyo naomba siku ya tatu ndio uje uniletee uji. Kwa hiyo aliniletea uji wa ulezi. Unajua yani unakunywa kitu unaona kama tumbo linakuanguka. Ile experience sitaki hata kuikumbuka maishani mwangu. But niliweza na nashukuru Mungu ilinisaidia. Nilienda nikatoka. Yeah.
Behind the Gram, Mom and Daughter.